Sebere Amosi. Binafsi Mwangaza nimejifunza mambo mengi, hususani juu ya kuweza kuwa na ndoto, lakini jinsi ya kuifikisha na kufikia kilele cha mafanikio ya ndoto. Kwa unaweza ukawa na ndoto lakini ikawa bado haijazaa matunda. Kwa nimejifunza mengi sana. Utofauti ni kuhusu idadi ya vijana. Vijana wako influenced. Kipindi kile vijana hawakuwepo kwa namna hii, lakini kwa sasa vijana wamejitokeza kwa ajili ya kupata yale ambayo ni mafundisho sahihi hasa kwao na kwa wakati huu.
Tuko na mhusika mkuu au naweza nikasema mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya event hii ya Mwangaza. Atajitambulisha majina yake na atakwambia zaidi kwa kidogo sana kuhusu event ya leo. Karibu sana baba.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Marco Salim, na kiukweli ni kama nimekuwa kiongozi wa event ya leo. Hizi event ziko tofauti na wakati mwingine uongozi unaweza ukawa unabadilika, lakini kwa event hii mimi nilikuwa kiongozi na kwa kweli tumeona maajabu. Maajabu ni makubwa. Sisi tuli target watu 200 kiukweli kwenye bajeti yetu, lakini leo mpaka ninavyoongea hii jioni tumetoka na watu 550. Ni jambo ambalo limetutisha kwamba kumbe kuna uhitaji mkubwa sana. Kuna uhitaji mkubwa sana wa watu kutaka kujifunza. Vijana kwa kweli wamebadilika sasa, wako katika mfumo wa kujifunza na kutaka kufanya kazi na kuendea yale maono yao. Kwa hili jambo limetutisha, limetutia nguvu kwamba kumbe tunahitaji kuongeza juhudi ya kutoa mafunzo zaidi.
Labda mwenyekiti, nikuulize swali. Kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviona tena hasa kwa hapa Arusha ambavyo vinaibuka, tunaviona vinakuwa, vinafika sehemu, vinaisha na vitu kama hivyo, vinaanza kwa moto, vinakuja vinaisha. Unaizungumziaje Mwangaza na unazungumziaje mipango ambayo mnayo nyie kwa ajili ya kuwafikia watu wengi na kuimarika zaidi kwenye hapo ambapo mmeanza?
Maono ya Mwangaza ni makubwa, na niseme kwamba mambo mengi yanaanza na kufa kwa sababu hayakuwa na msingi. Sasa msingi mkubwa wa Mwangaza umejikita kwenye miaka 50 mpaka 100, kwamba tunatamani kuwe na senta kubwa ambayo watu wawe na makimbilio. Na kama tulivyoongea hata tukiwa katika mafunzo kwamba sisi tunaenda taratibu. Unajua jambo lolote lilo unapolijengea msingi lazima uende kwa hatua. Unapotaka kupanda kwenda mlimani alafu unataka upande kwa spidi kali, lazima utashuka. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa hatua tukijifunza na kurekebisha mambo mbalimbali kadri tunavyokwenda. Kwa hiyo hatutegemei, yani hatujawaza kwamba linaanza leo kesho linashuka. Hizi event zitaendelea na tumeweka mfumo mzuri. Ni kweli jambo liliotwa na mtu mmoja, lakini mfumo tulioweka hatujataka hili jambo libebwe na yeye, kwa sababu kuna kiongozi anasema ndoto ambayo inabebwa na mtu mmoja, hiyo ni ndoto ndogo sana, haiwezi kufika mahala. Kwa hiyo huyu ambaye aliota hizi ndoto tumefanya namna aweze kutambua sasa hii ndoto ishirikishwe, iwe ni timu, iwe ni ndoto ambayo toka mwanzo msingi unawekwa na kwamba hili swala ni la kwenda kutoa elimu, ni huduma, sio kitu ambacho kinaenda kuzalisha. Sio organization tunazalisha pesa, sisi tunatoa huduma. Kwa hiyo hatutegemei kwa sababu wakati mwingine vingi vinashindwa kwa sababu sasa kunakuwa na mchanganyiko kati ya kutoa huduma na kufanya profit. Huwezi kufanya mambo yote kwa mara moja, lazima uamue moja. Kwa hiyo sisi ni huduma.
Sasa kitu labda cha mwisho ambacho naweza nikakuuliza ndugu mwenyekiti, umeniambia kwamba mlitegemea watu 200 wamekuja watu 550. Unajiandaaje na kitu ambacho kinakuja na maandalizi ambayo unaweza ukayafanya kwa ajili ya kuweza kuwa accommodate watu wengi sana, kwa sababu tayari umeshagundua kuna uhitaji wa vijana, ina maana kuna vijana wengi inawezekana hamjawafikia kwa sasa hivi. Nini ambacho unakiona kwenye event ambayo inakuja na labda kuwahamasisha watu ambao wanakuangalia kuweza kufika wakati huo?
Kikubwa kwa kweli, safari hii tulijaribu kwenda katika vyuo kutembea kwa vijana na tulikuwa na muda mfupi sana, kwa hiyo hatukufikia wote, lakini pia huu wakati ndio vyuo vinafunguliwa, kwa hiyo wengine hatukupata nafasi, na sio vizuri kama tunavyosema sisi tunajenga kwenye msingi, hatutaki tu mtu aje, tunataka aelewe kwanza. Kwa hiyo maandalizi yajayo tunataka tu target vizuri muda, Tuweze kuwafikia wengi zaidi, na hawa waliofika tayari ni kama mawakili wetu.
Karibu sana ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Dr. Arnold Magulilo, ni mmoja wa wanakamati wa Mwangaza Hope Foundation. Mwangaza Hope Foundation ni foundation ambayo it's not profit making NGO, na malengo yake makubwa sana ni kutoa elimu. Unajua kuna tushazoea kupata elimu za kiroho makanisani na sehemu nyingine, lakini sasa Mwangaza yeye sasa imejikita zaidi katika kutoa elimu kwa vijana, viongozi mbalimbali, elimu za maisha, kwamba ndio unafanya shughuli yako, je, ufanye nini kingine extra ili uweze weza kuongeza hata income yako na vitu vingine.
Okay, labda nikuulize swali kwa sababu ulivyosema kwamba ni NGO ambayo sio profitable, si ndio? Sio ambayo inahitaji kupata faida kwenye masuala ya pesa na nini. Lakini tunaona kwenye semina hii ya leo tumekula chakula. Nini ambacho mnasimama nacho wenyewe kama Mwangaza na kuweza kuendesha mambo kama haya?
Kwa kweli kitu chochote kinavyoanza lazima kukuwa kuna struggle chini hapa. Kwa hiyo lengo la Mwangaza ni kupeleka elimu, kutoa elimu kwa vijana. Na kwa sababu pia ni huduma ambayo ndio imeanza tu, na ni tuseme ni organization ambayo ndio imeanza. Kwa hiyo sisi tunachokifanya zaidi sana kwamba kujichanga, lakini lengo letu ni ku add value to the community, kwamba tunajua vijana watakuja watapata kitu, kitu kitawasaidia kwa ajili ya future yao. Kwa hiyo kama tulivyosema, we are not making any profit, lakini ni kwa ajili ya kuwasaidia watu ili baadaye wataleta return hata kwa taifa na vitu vingine.
Ya, mimi kwa jina naitwa ndugu Elisha Leonard Kabuta, ni mwanafunzi wa chuo cha udaktari wa mifugo, na katika shughuli hii nilikuwa kama mtendaji mdogo mdogo wa shughuli za usafiri kama memba wa Mwangaza Hope Foundation. Yeah.
Nini ambacho umekipata kwenye Mwangaza Hope Foundation na ambacho unaweza kuwa inspire vijana wengine ambao wanakuangalia kwamba ni kitu kizuri na umejifunza wewe?
Sawa sawa. Of course nimepata vitu vingi sana. Kama kijana nimebe inspired kwa kusikiliza maisha ya watu wengine, kwa sababu maisha hatuyapati kwenye kusoma tu, hata kwa kupitia watu wengine vile vile tunajifunza maisha. Kwa hiyo nimebe inspired na kiukweli ni mwanzo mpya katika maisha yangu kufikia malengo yangu.
Okay. Kwa hiyo unawashauri nini wale ambao hawaifahamu Mwangaza na leo inawezekana ni kwa mara ya kwanza wanaisikia na kuiona ukiongelea Mwangaza?
Mwangaza Hope Foundation, ninawashauri vijana wenzangu na nia yangu kwao kwamba Mwangaza Hope Foundation inapatikana hata kwenye mtandao na wako wazi, na nia yao ni kuleta mwangaza kwa vijana. Kwa hiyo wanapatikana ukiwatafuta mitandaoni, Facebook, internet wapo, ukigugo utawapata. Zaidi ya yote kwenye tukio hili Ngeleja mwenyewe, yani founder, alitoa maelezo fulani ambayo yalikuwa kama chachu ya watu kuijua Mwangaza.
Yako na kutuambia wewe unatokea wapi na umefika hapa na kitu gani ambacho hasa umeondoka nacho siku ya leo.
Na kwa majina naitwa Kenneth Mboma, si mwanafunzi wa Arusha, ni mwanafunzi wa Dar es Salaam chuo cha maji, ila nilialikwa hapa nikitokea nyumbani. Kitu kimoja ambacho nasema kama kijana nimejifunza, nimekipata kikubwa zaidi ambacho kimeniokoa ni kwamba kumbe kila mtu ana maono ndani yake. Sema tunachoshindwa hatuna picha ya maono yetu. Kama alivyoelezea kiongozi mwanzo, kumbe unapotengeneza picha unakoenda ndio mwanzo wa kuianza safari yako. Ila tumekuwa vijana sasa hivi ni vijana wengi wenye kutamani pasipo kujua ile matamanio yetu tunayakamilisha vipi. Kwa kitu ambacho sasa nikawasihi vijana wenzangu nikawashauri ni kwamba kila mtu ana maono na kila mtu anahitaji kufika mbali. Kama alivyotolea mifano, wapo wanahitaji kuwa na muziki, wapo wanahitaji kuwa wafanya biashara wakubwa, lakini kuna ile stimulation yale mafanikio wameikosa. Kwa hiyo kumbe unavyokuwa na ule muamko na ile picha mbele ndio kitu kinachoweza kufanya ukaze buti na ufikie kile unachotaka kufika. Kwa yote kwa yote ni kutengeneza picha ya mambo tunayohitaji mbele yetu, yani mbele ya maisha yetu. Hicho ndio nilichochukua mahali hapa.
Okay, sasa kwa hayo ambayo umeyapata, je, unasemaje kwa utakaposikia event nyingine ya Mwangaza au utakaposikia hata kama ukiwa mbali, nini ambacho utakifanya wewe kama mtu ambaye umehusika leo na umekuja leo kwenye Mwangaza?
Kwa kweli kitu cha kwanza nataka niwe kama balozi, sababu nimechukua kitu kikubwa kikubwa na kikubwa zaidi. Apart of mimi kuja, nataka niwalete wengine pia, sababu kwa mimi kwanza nimekomboka, nasema mpaka sasa najua wapi na kuelekea na kipi ninachobidi nifanye. Lakini licha hivyo, hata kwa vijana wenzangu vile ni watu ambao nitawa inspire sana sana sana, ili mwisho siku tuje kwa wingi, yani hii faida nisibaki nao mimi peke yangu. Kwa hiyo nawashukuru sana Mwangaza, nawashukuru sana kamati yote. Kiukweli tumejifunza na tumeenjoy.
Okay. Karibu sana dada.
Amina, shalom. Kwa jina naitwa Rema Omari. Kwa kweli nimepata kitu sana kuhusu jinsi ya kufikisha maono yangu kwa vijana, na pia na mimi maono yangu yamekuwa kwa sababu ni mwimbaji, lakini pia kuna vitu nataka ni establish na Hope Foundation inanisaidia pia kuestablish maono yangu pia.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho unawaambia vijana ambao hawajafika siku ya leo, lakini ambao umefika kuwa inspire watu ambao hawajafika leo? Nini ambacho unasema kwa watu ambao wanakuangalia sasa?
Kwa kweli mimi mwenyewe kama mhamasishaji nitajitahidi kurusha clip nyingi sana kwa sababu niliyopata ni mengi na siwezi kuwaambia bila wao wenyewe kuja kushuhudia hicho kitu. Kwa maneno nawaambia wajitahidi kuhudhuria, hivi vitu ni adimu na vinapatikana kwa uchache sana.
Okay, tuko na kiongozi na mwanzilishi wa hii foundation ya Mwangaza. Atajitambulisha majina yake na atajielezea kwa kidogo kwamba Mwangaza ni nini, ili wewe ambao unatutazama BTV uweze kuelewa nini ambacho kinaendelea. Karibu sana.
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi naitwa Leonard Ngeleja na ndiyo founder wa Mwangaza Hope Foundation. Na Mwangaza Hope Foundation basically ni taasisi inayotoa elimu ya maisha au mafunzo ya maisha na uongozi. Na tuliamua kujikita kwenye eneo hili kwa sababu kwa Tanzania na sehemu nyingi za Afrika elimu hii hakuna vyuo vingi ambavyo vinatoa kwa watu. Kwa hiyo unajikuta kwamba wengi tu wakishamaliza shule wanajiishia tu, hawana elimu ambayo inaweza ikawasaidia kuanza maisha yao na kuyaendeleza mpaka yafike mahali fulani. Yeah.
Okay, baba, leo tumeona kitu cha tofauti sana, na baadhi ya watu ambao nilikuwa naongea nao hapa kama viongozi wa kamati wakasema kwamba leo ilikuwa inahitajika watu kadhaa, lakini idadi imekuwa kama mara mbili ya ile idadi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba vijana wana uhitaji mkubwa sana. Sasa nini kama mwanzilishi au founder wa Mwangaza unachokiangalia mbele baada ya kuona mwitikio huu mkubwa sana wa vijana siku ya leo?
Hii imenitia moyo sana, imenitia moyo sana maana ni mwezi wa 6 tu tulifanya vision casting na kuiweka sokoni huduma yetu. Na in fact hata semina hii sio kwamba sisi ndio tumeinjinia kwamba iwepo, lakini ni watu wenyewe, wanafunzi wenyewe walitufata wakatukumbusha ahadi zetu wakati tunazindua, wakasema kwamba ulisema utatufundisha angalau somo moja la elimu ya maono ya maisha, vipi tuanze? Kwa hiyo tukajaribu kupanga na tukawa tumefikiria kwamba labda tungekuwa na watu wachache tu kama 200 hivi au 250, tuandae. Tukasema ni sawa, lakini turn up baada ya kupita tulipita kwenye baadhi ya shule tu na kuwaelezea Mwangaza inafanya nini na juu ya semina hii. Uzuri wa semina zetu zimesheheni vitu vya tofauti. Yaani sisi hatutoi tu semina ili mradi, lakini tunataka ile content yake ina mguso wa kimaisha, na hiyo ndo imesababisha mwitikio mkubwa, na hii imetupa sura nyingine kabisa kubwa kwamba kumbe huduma hii ni kubwa na inahitaji nguvu kubwa. Labda tu niwaambie watazamaji wenzetu watuunge mkono kwenye huduma hii ili kusudi tusonge mbele. Of course sasa hivi hatuna funding, tunajichanga kwa marafiki na ndugu na watu mbalimbali ambao wana moyo wa kusaidia vijana, ndio wanatuwezesha kufanya hivi, lakini tuna mipango hiyo ya kuwafikia watu wengi zaidi ambao wanadili na elimu hizi za maisha, ili kusudi tufanye mazungumzo nao. Wakituwezesha tutaplani event nyingi zaidi na zaidi, na hasa mwakani sasa tunataka tuingie ndani zaidi, badala ya kuwa na semina tu kama hizi, tupate watu hata 10, 20 au 30 ambao kweli wana maono ya maisha. Na sasa tumeanza kupata vijana maombi hayo, wanataka watembee na sisi, maana tuna kitu ambacho tunaita one to one with Mwangaza Hope Foundation. Hii ni program sasa za counseling, mentorship na coaching. Tunakaa na watu wenye maono yao, tunawashauri, tunawaelekeza, tunawapa assignments, na mahali wanapogonga mwamba tukae chini tunaongea nao, na tunakuwa na schedule labda kwa mwezi tunakutana mara mbili kwenye ukumbi huu, tunashauriana. Basi ndo tuone hivi, sisi kiu yetu ni kuwaona vijana wanayafikisha maono yao, waseme kwamba kwa kweli katika maisha nimefanya kitu fulani
Okay, labda kwa kumalizia mzee Ngereja, wanakupataje hawa watu wanaokuona? Maana mwingine anaweza akakusikia hapa akatamani kupata mawasiliano yako, akatamani kujua kwamba anaipata wapi Mwangaza, anaikuta wapi Mwangaza na kuweza kujiconnect nayo.
kabisa. Kwanza kabisa wanaweza kutupata kwa kunetwork na watu tunaofanya nao kazi, lakini mbali na hiyo tuna mtandao, tuna website yetu ambayo inaitwa www.mwangazahopefoundation.org. Huko utapata kontakti zetu zote, utapata maelezo yetu yote, nini tunatarajia kufanya na vitu vingine mbalimbali ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo ukiingia kwenye www.mwangazahopefoundation.org utapata kontakti zetu na unaweza ukatupigia simu au ukatuandikia ujumbe, then tutaendelea kutoka hapo. Na baadhi ya Facebook zetu ambazo ni personal, ukitugogo tu, ukienda ukatugogo Mwangaza Hope Foundation hata kwenye Facebook utaanza kuona page yetu, utaona kwa mfano profile yangu na unaweza ukaconnect na mimi katika Ngeleja. Kwa hiyo utanipata vizuri zaidi.